Ifahamu historia ya vita ya Majimaji, babu zetu walivyopinga ukoloni. Makala hii imeandaliwa na mwandishi mwandamizi Elevan Stambul na kusomwa nami Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Vita ya Majimaji vilianza mwaka 1905 na kuisha mwaka 1907 kusini mwa Tanganyika, na vilikuwa mojawapo ya vita kuu dhidi ya ukoloni barani Afrika. Kinjikitile Ngwale ndiye mwanzilishi wa vita hiyo. Kinjikitile Ngwale anachukuliwa kama ishara ya upinzani dhidi ya utawala wa kikoloni wa Ujerumani Tanganyika, ambayo sasa ni Tanzania. Kinjikitile aliishi kijiji cha Ngarambe, wilayani Rufiji, mkoa wa Pwani. Alikuwa Matumbi huyu. Mzee huyu hodari na mganga maarufu sana kwa ukanda huu enzi hizo. Aliyekuwa na mifugo mbalimbali nyumbani kwake, ikiwa monyoka, alisimama na kuwashawishi wa Matumbi kuingia katika vita aliyoita vita ya ushindi. Mzee huyu Kinjikitile, yani kimeniitikia kwa lugha ya Kimatumbi, aliwarejesha wa Matumbi katika roho ya ujasiri kutoka katika roho ya kukata tamaa. Inadaiwa alizama ndani ya mto Rufiji na kuibuka baada ya siku 2 akiwa na mizizi ya dawa hiyo inayogeuza risasi kuwa maji. Kinjikitile anafahamika pia kwa kuyaunganisha makabila eneo hilo na maeneo mengine kadri ujumbe wake ulivyozidi kusambaa na kuweza kuwa mtu wa kwanza kuleta utaifa Tanganyika. Anajulikana pia kwa kuwaambia wafuasi wake kwamba iwapo atatumia maji yake yaliyo na dawa, risasi za Wajerumani hazingewaingia. Anafahamika kwa kuwa mwanzilishi wa vita hiyo ya Majimaji. Vita hiyo ilianza Julai mwaka 1905. Mapigano ya mwisho yalifanyika katika maeneo ya mpaka wa Tunduru na Masasi katika kijiji cha Lumesule. Mwaka 1907, wakati vita hiyo iliyokuwa kati ya serikali ya Ujerumani na Waafrika waliochoshwa na utawala wa Suluba ikiendelea, Waafrika ambao walikuwa ni muungano wa makabila ya kusini hadi pwani ya Tanganyika walikuwa wakipiga mishale na mikuki yao kwa Wajerumani huku wakitamka neno mashe. Neno hilo kwa lugha ya Kimatumbi, tafsiri yake kwa Kiswahili ni maji. Kama walivyoelekezwa na kiongozi wao Kinjikitile Ngwale, kwa Wamakua maji wanaita mashi. Hiyo ndiyo iliyokuja kuzaa jina la Majimaji. Mwisho wa vita, Waafrika walishindwa vibaya na wengi wao kuuawa kinyama. Kinjikitile alisababisha vifo vya watu wengi baada ya kuwadanganya kwamba maji yangewakinga dhidi ya risasi. Inakadiriwa kwamba kati ya watu 180,000 na hadi 300,000 walifariki dunia wakati wa vita vya Majimaji kutokana na mapigano na njaa. Hapo ndipo historia ikaja kumtambua Kinjikitile kama kiongozi wa vita aliyewaahidi askari wake ushindi kutoka kwenye dawa aliyoamini ingeweza kubadilisha risasi kuwa maji, kitu ambacho hakikuwa kweli. Agosti 24 mwaka 1905, Kinjikitile alinyongwa katika kijiji cha Muhoro huko Rufiji. Tangu hapo wapiganaji wa Kiafrika wakaendelea kupigana bila kiongozi wao hadi Januari mwaka 1907. Kunyongwa kwa Kinjikitile kulijenga chuki kati ya Waafrika na Wajerumani. Hivyo ndivyo Wamatumbi walianzisha vita dhidi ya wazungu popote pale walipokuwa wakiwakuta. Hali hiyo ilishtukiwa na Wajerumani, na hivyo wakaamuru Wamatumbi wote kuepukana na asili yao ambayo ilikuwa ni kutembea na fimbo au mkongojo, kwani ilikuja kugundulika kwamba mikongojo hiyo ndiyo ilikuwa ikigeuka silaha dhidi ya Wajerumani. Wamatumbi wakagundua mbinu nyingine, ambapo sasa maboga waliokuwa wakilima zaidi kugeuka kuwa silaha. Wamatumbi ambako asili walikuwa watu jasiri sana, walianza kupambana kila mzungu aliyekutana naye kwa kumponda kwa boga. Vita hiyo inajulikana kwa Kimatumbi Ngondo ya Mayawa, yani vita ya maboga. Staili hiyo iliwashtua Wajerumani, ambao sasa walianza kupambana na Wamatumbi kwa mtutu wa bunduki pamoja na sheria za kufungwa na wengine kuhukumiwa kunyongwa. Hapo tena Matumbi akawa amekubali kushindwa. Hiyo ndio historia fupi ya vita ya Majimaji. Imeandaliwa na Elevan Stambul na kudhaminiwa na Jafari G Hardware. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki. Wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Ananias Edgar, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini.
Kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.